Kumekuwa na mawazo tofauti kwamba msimu uliopita wakati Kylian Mbappe amejiunga na Real Madrid, hapo nyuma Vinicius Junior alikuwa na shine sana akicheza kama mshambuliaji wa mwisho.
Yeah.
Baada ya kuja kwa Mbappe ni kama Vini amekwenda chini. Nini kimtazamo kimemshusha kidogo Vinicius Junior?
Unajua Oscar, kiukweli sioni sana kama kuna link ya kwamba kuja kwa Mbappe ndio kumeharibu kiwango cha Vinicius. Yeye mwenyewe performance yake. Unajua wakati mwingine watu wanahukumu mifumo, sijui nini nini, Oscar, inakuwaga ni uongo tu. Wewe una mpira unashindwa kudribble. Unajigonga gonga mpira umekwenda nje. Hapo mfumo umehusikaje? Na wasikilizaji wa kina Mbangile wakati mwingine na yeye mwenyewe akiwa na mpira sasa hivi. Sio umefuatilia mechi za Arsenal na nani mpaka unaniandikia.
Ndio.
Yaani mpaka unamtukana. Kwa sababu sio suala la yuko out of position or anything. Ni yeye mwenyewe anashindwa kumpita hata Saliba one on one. Wakati alikuwa moto mpaka watu tunasema huyu anataka huyu, yani anastahili kuwa mwanasoka bora wa dunia. Kwa sababu kuna wakati sio anapokuwa yeye ndiko ambako Mbappe ana operate. Yeye akioperate kushoto, Mbappe unamkuta katikati. Yeye akioperate katikati, Mbappe unamkuta kushoto.
Yeah.
Mbappe ana perform, ana score, anafanya kila kitu. Lakini yeye mwenyewe kiwango chake kimeshuka dramatical. Hata hivyo wakati mwingine wachezaji wa Kibrazil ndio walivyo. Starehe.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.